Tunashukuru sana nyinyi wote ambao umekuja kusikiliza masomo ya siku ya kupiga kura. Wangapi wanataka tupige kura ya amani? Utaangaliwa majina yako kama iko kwa registry ya IEBC, registers vote. Ukipatikana ukipea watu pesa ama ukipatiwa pesa upatie watu, utashikwa na utafungwa miaka 6.
Hadaa lagu arka adoo oonga qaadanaysa ama lagu oongeynaya, hadaa la arko oo laaluush qaadanaysa, waxaa lagu xiraa 6 sana jeelka.
Kwa hivyo usikubali mtu yoyote akupatie pesa upatie wenzako, ama wewe mwenyewe usichukue pesa kutoka kwa mtu kama hongo.
Ha ogolaanina inay ruux intaas in imaada been ii sheego oo islaaluushin siiya.
Tafadhali hiyo siku tupige kura ya amani.
Taasina waxaan ka codsanaynaa ina oo kura oo ammaan ah aad ridaan.
Kwa majina kamili mimi naitwa Abdi Sirat Hussein, na mahali niko hapa kwa sasa hapa kunaitwa Adha Masajida, karibu na tangi ya maji, na nimefurahia sana kwa watu wa Electoral Commission kutufikia hapa kwa siku ya leo. Wametufunza mengi sana, wametufunza namna tutapiga kura.
Unaweza semaje kuhusu mafundisho ya saa hii ya kura na ile ya mbeleni? Mbeleni mlipataje habari ya uchaguzi na sasa mwaka huu mnaona tofauti gani ya mwaka huu na hiyo miaka ingine?
Tofauti ni kubwa sana, iko tofauti kubwa sana kwa sababu watu wamejua mengi na watu wamezidisha amani sana.
Bilo Ibrahim.
Tuambie kuhusu mafundisho umepata hapa leo.
Tumefunzwa mengi sana ambayo hatukuwa tunajua.
Kama nini?
Kama venye sanduku ile ambayo tunaweka kadi yetu tumefunzwa, tukukuwa najua mbeleni, lakini saizi tumefunzwa. Ile kala ambaye kila sanduku, kila governor, kila MP, kila councillor, kila ile kiti ya wanawake, zote tumeonyeshwa venye tunaweka kura yetu.
Wataenda kupiga kura tarehe 4. Asante sana nyinyi, kumbe ni watu wa nguvu nyinyi ni asante sana. Kwa hivyo tutakapofika kituoni kwa kupiga kura na tutakuwa na vitambulisho zetu ama passport. Kitu cha kwanza ni kuangaliwa katika register ya IEBC.
Mkenya mwenzangu ulijiandikisha kama mpiga kura. Chukua hatua ya kujihakikishia maisha bora baadaye kwa kushiriki katika uchaguzi tarehe 4 mwezi Machi. Hatua ya kwanza ni kufika katika kituo cha kupiga kura ukiwa na kitambulisho pamoja na kadi ya kura. Hatua ya pili, maelezo kukuhusu yatathibitishwa katika tarakilishi za IEBC. Hatua ya tatu ni kupokea makaratasi 6 ya upigaji kura yaliyopigwa muhuri. Hatua ya nne ni kuweka alama kumchagua kiongozi unayemtaka katika kila karatasi. Hatua ya tano ni kutumbukiza kila karatasi ya upigaji kura katika sanduku lake. Hatua ya sita.